Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nicole! Bitch! Bitch! Tomorrow I will see what I do to you, bitch! And you will stop also la domani Also you open to the fire. Eh? Yeah, time to grab me. See my house, but I want.
Ipo video ambayo inasambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii especially kwenye Instagram, ambayo anasikika mtu ambaye anatajwa kwamba ni Sarah, kwa maana ya mpenzi wa mtu mzima Harmonize, na kinachozungumzwa kwa sasa hivi ni kwamba Harmonize yuko na video vixen ambaye amefanya naye kazi, na Sarah ameenda nyumbani kwa mwanamke huyo ama video vixen huyo ambaye anafahamika kama Nicole. Sasa iko vipi? Kuna mengi ambayo yanazungumzwa kuhusiana na hiyo video, lakini pia kuhusiana na mrembo huyo ambaye ameonekana kwenye wimbo wa Harmonize na mengine mengi ambayo nitakufahamisha hapa. Taarifa za town ambazo nimekutana nazo au zimeweza kunifikia. Jiweke karibu na watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na story hizi zote kali ambazo zipo kwenye trendi na headlines kwa hapa Bongo, bila kusahau nje mipaka ya Bongo. Simple, una click tu subscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. Kazi ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba nafuatilia kila ambacho kinaendelea, alafu nakuja kuweza kukufahamisha. Yaani hilo ndo la ziada ama hilo ndo kubwa zaidi. Sasa nimepitia pitia kwenye mitandao ya kijamii na nimekutana na video ambayo inasambaa huko mjini Instagram, na video hiyo ambayo imesambaa, mrembo Sarah ambaye ni mke wa Harmonize anatajwa kwamba ndiye ambaye anasikika kwenye hiyo video ama sauti ambayo inasikika kwenye video hiyo, na inadaiwa kwamba Sarah ametinga mpaka nyumbani kwa mrembo Nicole ambaye amefanya video ama amefanya kazi na mtu mzima Harmonize kwenye bedroom, video ambayo imetoka siku kama 5 hivi ambazo zimepita mpaka hivi sasa. Sasa kinachozungumzwa ni kwamba Sarah ama mrembo Sarah amefika kutoka huko alikotoka na amefikia nyumbani kwa Nicole, na kinachozungumzwa ni kwamba Harmonize yuko nyumbani kwa mrembo huyo ama video vixen huyo ambaye walifanya naye kazi, na inatajwa kwamba wiki sasa hivi inaenda wako wote kwa taarifa ambavyo zinavujishwa huku mitandaoni. Lakini pia Sarah ambaye ni mke wa Harmonize ilibidi aweze kufika mpaka nyumbani kwake, kwa maana ya nyumbani kwa Nicole anapoishi, na kumshutumu kwa nini akae na mumewe ikiwa tayari ameshakwisha kufanya kazi yake ama video vixen, kwa sababu kama ilikuwa ni issue ya kazi, tayari kazi ilishakwisha kufanyika ama kazi ilishakwisha kumalizika. Kwa hiyo hiyo ni story ambayo imeenda viral ama ni sauti ambazo yani hiyo sauti inasambaa sana sasa hivi kupitia kwenye mtandao ya kijamii, na nimekutana nayo huko kwenye peji za Instagram, na taarifa ambazo pia zinatajwa ni kwamba tayari Sarah amemunfollow hata Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo sasa hivi zinatajwa. Lakini pia penzi hilo linalozungumziwa kwamba kwa sasa hivi lipo ICU na Sarah tayari anaonekana kuweza kumaindi kuhusiana na ambacho kinazungumziwa na ambacho pia tokea kati yake yeye pamoja na Harmonize. Kwa hiyo issue ni kwamba Harmonize anatajwa ama anashutumiwa kwamba yuko na mrembo Nicole, mrembo ambaye yupo kwenye video yake mpya naizungumzia Bedroom, ambayo ameiachia siku kama 5 hivi ambazo zimepita. Kwa hiyo hizo stories zimeenda viral sana na hiyo sauti ipo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii inasambaa, ikimtaja Sarah na ikimtaja Harmonize ama Harmonize akizungumziwa kwamba yuko na mrembo huyo. Lakini Harmonize juzi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram pia aliweka wazi jinsi ambavyo alikuwa anapata tabu ama jinsi ambavyo alipata tabu wakati akishuti hiyo video ya Bedroom na namna ambavyo kulikuwa na changamoto kubwa. Na by the way, video imeshutiwa Italy, nyumbani kwa kina Sarah, ndo sehemu ambako video ilishutiwa ama kazi hiyo imeweza kufanyika pande hizo, kwa taarifa ambazo ninazo pia kuhusiana na hiyo. Lakini pia mrembo ambaye anaonekana kwenye hiyo kazi anafahamika kama Nicole Video Vixen, ni Mtanzania pia anatajwa ama ni mtu ambaye ni wabongo pia. Kwa hiyo video imekuwa ya kizazi pia ama video imekuwa kubwa sana na watu wengi pia wameonyesha kuweza kuisifia, na Harmonize mwenyewe anasema kwamba ilikuwa ni kazi sana kuweza kushuti ama wakati wana shuti, na Sarah alikuwa anaonekana kuwa na wivu zaidi. Sasa huenda Bedroom imeanzisha vitu vingine ama imekuja na vitu vingine sasa hivi, na hiyo issue sasa imeanza kuzungumziwa kwamba tayari huenda ameshakwisha kunasa. Sasa kwa mujibu wa pia maoni ya watu wengine ama comments za baadhi ya watu kupitia kwenye page ambayo nimekutana na hiyo story, wengine wanasema kwamba inawezekana ni kiki ama wanatafuta kiki, ndio maana wamefanya hivyo ili kufanya hiyo video kuendelea watu kuifuatilia ama kuanza kuitazama. Lakini pia wengine wanasema kwamba sio vizuri kwa mwanamke kuweza kumfanyia hivyo mwanamke mwenzie nini, afahamu vile. Lakini kila mtu anazungumza ama kila mtu ana maoni yake ya tofauti ambayo yeye anaona, na watu wengi wengi ambao wameweza kucomment. Kwa hiyo hiyo ni issue ambayo imetrend kwa sasa hivi, inamzungumzia Harmonize. So tusubirie tuweze kuona whether ni kiki ama ni kweli kinachozungumzwa ama imekuwaje. Lakini nimejaribu pia kupitia kwenye akaunti ya Harmonize niweze kuona labda kama kuna jambo lolote, sijaona kama kuna jambo lolote ambalo liko kwenye ukurasa wa Instagram zaidi ya videos ambazo zimeendelea kuweza kutumwa ama watu ambao wanajirekodi na kuweza kumtumia hiyo challenge ya bedroom na nini. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimetawala sana kwenye page yake, na nafikiri issue kama hizi kidogo kuweza kutoka na kuweza kuzizungumzia itakuwa ni ngumu, ila ndo hivyo ambavyo anazungumziwa mtu mzima Harmonize. By the way, mrembo ambaye ametumika kwenye hiyo video ni mzuri pia, na hata mwenyewe anasema kwamba alipata tabu sana wakati wana shoot hiyo video. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu pia wakati mwingine vinaweza kutokea watu wakiwa location na nini, basi ikawa ndo hivyo, ama ikafanya watu wakawa karibu na kuweza kutengeneza mahusiano. Kwenye line moja ya wimbo wake anasema kwamba marafiki wanaweza kuwa wapenzi, ama watu ambao walikuwa karibu wanaweza kuwa wapenzi. Ni line ambayo inapatikana kwenye wimbo huo huo wa Bedroom. Kwa hiyo huenda pia rafiki sasa pia umepelekea vitu vingine. Lakini pia Harmonize kwenye moja ya interview alishawahi kuulizwa kwamba vipi kuhusiana na warembo wengine ambao anakutana nao, akasema kwamba Sarah ni mkewe, kwa hiyo atabaki kwenye nafasi ya kuwa mke wake, lakini wengine hao ambao anakutana nao sometimes yes inatokea, lakini Sarah atabaki kwenye nafasi yake kama ilivyo kawaida, ama kama ambavyo nafahamu kwamba yule ni mke. Kwa hiyo huwezi kumlinganisha mke na watu wengine. Ndio ambayo ilikuwa kauli ya Harmonize. Na so far Harmonize amekaa sana kwenye mahusiano na Sarah, naweza kusema kwamba wamedumu sana kwenye penzi lao, na nafikiri ni miongoni mwa watu wachache sana ambao wamefanikiwa kwenye hilo, Harmonize pamoja na Sarah. Sasa hivi ndio hivyo, zimekuja hizo skendo na vitu vingi ambavyo vinazungumzwa baada ya video yake ya bedroom. Acha maoni yako na mtazamo gani? Mimi nitapitia kile ambacho utakuwa kukiandika kupitia hapa Danny Dee TV, ili wa kwanza kila siku kila wakati kuweza kufikiwa na story nyingine nyingi ambazo zipo kwenye headlines na zinazungumziwa sana kwenye trend hapa Bongo. Basi subscribe, baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu. Na kingine ambacho ungependa kushare na mimi private, sawa, karibu sana kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram pekee, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima.